Kina Mzaramo. Mzaramo unajua pamoja na mwili mkubwa, lakini jamaa basics za football zipo, touch zake na namna ambavyo anagusa anachia, hataki kujichosha mzee wa watu na kitambi chake. So ilikuwa ni burudani of course. Nawapongeza wote, nawapongeza Simba, nawapongeza Yanga kwa sababu ni ubunifu mkubwa, na hii inaleta hamasa kwamba sasa hapa hakuna uadui. Nje ya football kuna urafiki, kuna ushikaji, kuna undugu. Sasa siku zote tumezoea kuona undugu tu akisaidiana wakiwa barabarani, lakini leo tumeona ule wa live live, wamecheza mpira, mpira umeisha, ingawa huku mwisho vurugu zikaibuka kwa sababu Ali anataka kumaliza mechi mapema. Kuna muda waliitana nje na Ahmed Ally, kama uliona, Ally Kamwe alikuwa na mind kwamba baadhi ya wachezaji ni mamluki. Sasa Ahmed Ally anamwambia tukuonyeshe kadi zao, Ali hana kithibitisho. So kilichotokea ni kwamba alikuwa anataka mechi ishe mara baada ya kuona yule goalkeeper mzungu, yule jamaa hatari, kuna timu itamsajili yule jamaa.
Na watu walichukulia masiara yule. Watu wanatuma ofa.
Si dirisha dogo kesho kutwa. Si dirisha dogo kesho.
Watu wanatuma ofa.
Kaka, jamaa yupo. Ukiachana na mwili wake mkubwa, lakini jamaa anajua kudaka, ana punch alafu anadaka alafu anatulia. Kwanza mimi nilipoona sura nyeupe nikasema huyu mweupe huyu hata kama hajawahi kufanya mazoezi, huyu mpira upo.
Tukio hili ambalo amelionyesha Young Africans pengine imeonekana ni tukio la fedhea kwa kiasi kikubwa.
Kipi?
Ili tukio la mechi kuisha kabla ya dakika ya kutimia.
Na kurusha chupa uwanjani.
Mashabiki wa Yanga of course hawanaga uvumilivu. Huo ni ukweli. Yaani haijalishi kwamba wamefungwa na nani. Wao walifikiria kwamba wanacheza Simba na Yanga ile ile yenyewe. Kumbe walikuwa wanacheza kina Mzaramo tu, maskini ya Mungu, walikuwa wanacheza na timu tu ya kawaida, vijana wenzao. Lakini wanaonyesha utovu wa nidhamu kwa sababu hawajakanywa, lakini pia hawapati malezi yaliyo bora. Hawapati watu ambao wanaweza kuwasira, kuwaelekeza. Unajua mashabiki wa Yanga wanawapanda hadi viongozi wao kichwani. Yaani mashabiki wa Yanga wanaweza wakazungumza chochote na viongozi wao wakawasikiliza. Lakini mashabiki wa Simba wana uvumilivu, alafu pia wana utulivu. Sasa ile kurusha chupa ni kuonyesha jazba na ghadhabu. Unajua hawajawahi kufungwa. Kwa upande wa timu kama timu Simba na Yanga, Simba amefungwa mara 6 mfululizo, sio? Kwa hiyo leo kufungwa kwao wanaona kwamba sasa utani unageuka, wanaanza kuchekwa mtaani na vitu kama hivyo. Kwa sababu leo sasa hakuna mtu wa kuwasaidia. Unajua siku zote ilikuwa ni kwamba ukifungwa mashabiki wao kwa wao ndo wanavutana.
Wanavutana.
Sasa leo mashabiki wamefungwa mdomo.
Hakuna.
Sasa labda wasaidiwe sasa na nani? Na wachezaji. Wachezaji ndo waanze kuhojiwa, waanze kulia kama ambao walikuwa wanalia wao, sio? Sasa ile inawauma kwamba tutawaambia nini watu, tutawaambia nini wake zetu, tutawaambia nini wachumba zetu. Watu leo wametoka huko, unajua wameaga vizuri, mama tunarudi baadaye. Lakini sasa wamefungwa midomo kwa walipata hasira na vitu kama hivyo. All in all nafikiri ni mwanzo mzuri. Kama hii kitu itaendelea itakuwa na taswira bora sana, na naamini kwamba pia uwekezaji utakuwa mkubwa, watu watatia sana pesa kwa sababu inaleta mvuto. Tumeona leo ladha tofauti tofauti, tumeona Kingamuzi ameenda pale amefanya kazi yake, lakini goli la Dr. Mohamed Hamisi hamjaniuliza bwana.
Tulikuwa tunataka tuje huko.
Mbona hamjaniuliza? Dr. Mohamed Hamisi aliwaambia nitawafunga.
Alisema kabisa.
Alisema mapema nitawafunga, watu wakawa na mchukulia poa. Yule jamaa waga anafanya mazoezi pale Sinza Star pale. Ana basic za mpira. Anachokosa yeye kidogo ni mazoezi, utimamu wa mwili, lakini ni mmoja wa wachezaji wazuri. Inaonyesha Simba kuna mashabiki ambao wanajua mpira, wanaweza wakawa wanaongea mpira uwanjani, lakini pia hata miguuni pia mpira upo. Tofauti kidogo na mashabiki wa Yanga. Sababu leo Yanga wameambiwa kwamba ninyi mnaweza kupiga kelele kwamba hatuchezi, mnaweza mkavutana mkavutana, lakini tukija kwenye mpira wanafungwa vizuri tu, kwa sababu mpigwa goli mbili wameshindwa kurudisha. Mwisho wa siku analeta vurugu, mwishoni wanataka game ishe vibaya, sio? So kwangu mashabiki wa Simba kuna kitu cha tofauti wanacho na wanapaswa kupongeza.
Ni kama mwanzo mzuri kwa Simba, wametambulisha kocha mpya, uongozi ulitoka hadharani na kuzungumza kwamba wako sawa. Leo hii mashabiki wanashinda. Kwako unaona ni taswira gani kuelekea kwenye mbio hizi za ligi pamoja na michuano ya kimataifa?
Kwanza kwenye ligi ni tofauti na hiki ambacho kimefanyika, ingawa furaha huwa inaanza kwa sababu mashabiki wa mashabiki ndio waga wanatibuana, wanabagazana wao wenyewe, waga wanabanangana na wanabagazana. Sasa wamemtambulisha Steven Barker, moja ya kocha bora sana, watu hawafahamu ubora wake, lakini moja ya kocha mzuri sana. Hii ni furaha kwao kwa sababu wanaanza vizuri, wanamzima kidogo mtani kwa upande wa mashabiki, kidogo wanapunguza pressure. Lakini kingine ni kwamba kocha yule anaona kwamba sasa hata mashabiki mpira wanaujua. Kwa hiyo sio tu kwamba wanazomea, lakini hata kwenda kuuchambua pia wako vizuri. Lakini Steven Barker atakuwa na faida kwa sababu kuna michuano ya Mapinduzi inaanza mapema. Ataenda kuwaona wachezaji na Simba wako kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, Yanga wako kule. Yanga wana wachezaji wengi sana ambao pia wapo kwenye Kombe la Mapinduzi. Simba pia wana wachezaji wengi sana ambao wako kina Mpanzu, lakini kwa Yanga kuna Pacome, unaona bana, kina Msheri wengi sana, kina Maxi Mpia Nzengeli. Ukiangalia ile squad ya Yanga 90% ipo pale Mapinduzi kuliko Simba. Simba wachezaji wao wengi wameenda kimataifa kwenye michuano ya AFCON.
Lakini Yanga wana wachezaji wao wachache wameenda kwenye timu ya taifa, lakini wengine pia wameenda kwenye mataifa yao. So nafikiri itakuwa ni mwanzo mzuri pia kwenye Kombe la Mapinduzi kuona kwamba nani ambaye msimu huu ana direction nzuri ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu ukicheza vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi, ukichukua kombe inaleta taswira nzuri kwa sababu pia mtani wako yuko kule. Lakini kingine itampa faida kocha Steven Barker kuona wachezaji wake, kujua namna gani ana inject mifumo yake kabla Januari haijafika kwenda kwenye michuano ya CAF dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, lakini pia ile ya tarehe 30 katika uwanja wa Mkapa. So ni muda mzuri wa kusoma kikosi chao. Lakini pia mashabiki wa Simba sasa, wale ambao walikuwa wanakaa nyumbani, naona sasa wataanza kwenda uwanjani kwa sababu wanajua kwamba tumemzima mtani kwa muda, hawazungumzi. Kwa hiyo hakuna tena, unajua nini? Hakuna comeback kwa sababu hii comeback package itokee tena. Kwa hiyo mashabiki wa Simba watatamba huu mwaka unaisha, watatamba inawezekana mwakani tena, kwa sababu paka itokee mapumziko.
Of course. Na muda wote walikuwa wanalalamika kufungwa kwa Yanga. Pengine leo hii wanasema kwamba tukifungwa inakuwa mara 7 mfululizo.
Ingekuwa mbaya, na niliandika kwamba wakifungwa wanaweza wakalia sana kwa sababu wanafungwa kwa timu ile kabisa kabisa, alafu wanafungwa kwa mashabiki. Kwa hiyo wao kushinda kwa mashabiki kwao ni faida na ni furaha, kwa sababu wanaowasema siku zote vibaya leo wao ndo wanawasema.
Mashabiki of course.
So nafikiri ni mchezo mzuri na nafikiri ni kitu kizuri na ni mwendelezo. Kama watafanya hivi inaweza ikaleta tija na tukaona masponsa wengi sana, watu wakavuta mpunga pale. Na nilitegemea leo mara baada ya hii mechi kungekuwa na after party, watu wangearuka majoka hadi asubuhi. Kwa leo si weekend.
Watu wangeruka.
Eh bana, njoo bwana. Njoo ndugu yangu.
Bwana Pastor.
Huyu jamaa amemind yule. Hataki kuelewa.
Bwana sisi tukushukuru sana.
Eh bana, asante.
Kisasi zaidi ya mechi 6. Hatimaye leo mashabiki mnasawazisha.
Mimi kwanza niwaambie kitu kimoja. Yaani ukizungumzia mechi ya leo, dabi ya leo, hisia na dabi ya unavyoiona Simba na Yanga sini ya timu. Yaani kihisia ni kitu hichi kimoja kabisa. Sema tumeonyesha kwamba sisi ni ma-influencer, sisi ni wapiga kelele, ni waongeaji, lakini pia tumeonyesha kwamba tunachokiongelea pia tunakijua. Mimi nimeshukuru, lakini sauti imekauka. Ila kinachoniuma zaidi, kwa nini ufungwe na Dr. Mo alafu utie mpira kwa pani?
Kwamba kufungwa na Dr.
Yani unafungwa na Dr.
Mo ndio shida.
Mo, assist anatoa Mzaramo, alafu unatia mpira kwa pani. Hiyo milio imeniuma sana. Leo imeniuma. Hii ni mechi ya kihalali. Wale mashabiki wenye uchungu wamepigania jasho na damu, ndio maana tumeshinda. Hasa Yanga ushindi wao wa kona kona. Jamani, mimi nisamehe, sauti sina leo. Da.
Furaha bigi.
Furaha sana. Hatulali leo.
Hamulali.
Leo nalala na kombe tu.
Kwamba Bigi unataka kutuambia hapa sasa mashabiki wa Simba roho zenu kwatu.
Sisi tumefurahi kweli, na kama wao hawaamini kilichotokea hapa, mpira wameushindwa. Waje tarehe 26 kwenye ngumi tupigane basi. Waje tarehe 26. Waje tarehe 26.
Kandondi.
Kama huku tume
Bwana, hapo hapo Bigi, tarehe 26 bondia wako Amadi Furahisha anakwenda kufight dhidi ya Enoki Phiri, bondia ambaye hajawahi kupigwa Tanzania.
ya. Ya. Yes.
Tuambie wewe kama meneja wa Amadi Furahisha, maandalizi yenu yako vipi?
Sisi tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumuomba atuweke salama mpaka kufikia tarehe 26. Na imani inshallah tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda.
Asante. Asante.